Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla.
Ndugu waandishi wa habari, nataka mjue babangu William Ngelela Matogolo Mininga, na ndio kitu nilichopost kwamba leo ni siku ya kuwataarifu wa Tanzania mpaka serikali ili kumjua babangu mzazi kabla ya vitu vingine ambavyo naenda kuongea. Babangu mzazi alizaliwa Masanza Kona kule Magu, baadaye tukahamia Kisesa. Alivyokuwa Kisesa, babangu mzazi alikuwa anagombana sana na serikali za mtaa, na mwenyekiti wa serikali za mtaa alikuwa ni babangu wa ubatizo, anaitwa Mzee Manoga. Na swala waliokuwa anagombana sana babangu mpaka kumpelekea jela, alikuwa wale wakichangisha pesa kama serikali, zile hela wanaenda kula, alafu wanaitisha tena kikao cha kijiji kuomba pesa zile. Babangu ndo alikuwa anatetea wanakijiji yote na kusema tupeni kwanza marejesho ya matumizi ya pesa tulizochanga. Sasa kilichotokea kwenye mkutano wa mwisho, wakazinguana katika kule nani, katika ule kile kikao kwamba wanakijiji wote wa Kisesa wasitoe mchango. Baada ya hapo, babangu akaenda polisi akashtaki. Alivyoshtaki yeye akawa ndo anayeshtaki, alafu wanaowashtaki ndo kina mzee Manoga na wengine. Lakini kuna jamaa mmoja anaitwa Bunyanya, alikuwa zamani kipindi cha Ziwa Victoria kwenye Masangala na hela sana za samaki, na kwenye ukoo wetu sisi yupo, lakini alitumika na hela yake akamwonga hakimu, alafu kuwasapoti akina mzee Manoga. Alafu siku babangu kaenda mahakamani akaambiwa wewe ni mshtakiwa, wakati yeye ndo alikuwa mshtaki. Huyo mzee Manoga anayemwongelea ni babangu wa ubatizo, na unapotaka kubatizwa kanisani unamfuata kama ni mzee, bwana, naomba uwe babangu wa ubatizo. Alikuwa ni yani toka alivyofungwa babangu miezi 6 gereza la Magu, nilienda nikamshuhudia babangu. Ilikuwa kazi yake ni kuchunga ng'ombe wa magereza. Nilivyoenda babangu akaniambia, usikubali kushindwa kwenye maisha, haki unayo, lakini inaweza ikapinduliwa. So hapa ndo nawaambia mpaka leo nikikanyaga Kisesa kwetu, huwaga ule baba ubatizo simsalimii, na ananifuata namwambia kwenda zako. Kwa hiyo hapo ndo mmemjua William Ngelela Matogolo Mininga. So mimi ujasiri wote nilionao nimerithi kwa babangu mzazi, kutetea haki, kuzungumza ukweli, na ndio maana sijawahi kushindwa, sijawahi kuogopa lolote lile. Pumzika kwa amani, mzee William Ngelela.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.